Go to sleep saying Allah's name, and in the morning I do the same. We go to sleep saying Allah's
الحمد لله الذي تفضل علينا في شهر شعبان بالخير والغفران وجعله شهرا ترفع فيه الأعمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحثكم على طاعته وعدم مخالفة أمره، وأستفتح بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehema na amani kiongozi wa umma huu, na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, napenda kuwahusieni bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kushikamana kumcha na kumtii Mwenyezi Mungu, na ninakuhimizeni pamoja na kuihimiza nafsi yangu juu ya kushikamana na khairati mbalimbali na kuto kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika hilo. Watukufu wa Islamu, hutubatuna leo tatakhassasu an fadaili shahri Shaabana. Hutuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu fadhila za mwezi wa Shaaban. Hutuba yetu ya leo itazungumzia kuhusu fadhila za mwezi wa Shaaban. Ahbabi ya sada, inna min fadli llahi ta'ala alaina wa lutfihi bina, hakika miongoni mwa fadhila za Mwenyezi Mungu kwetu sisi na upole au huruma yake kwetu, alikhtara lana azmanan, ni kile kitendo cha kututeulia sisi, kutuchagulia sisi zama mbalimbali. Azmanan sio zaman, jamu zaman, yani katika umri wetu tunavyoishi katika hii miezi, Mwenyezi Mungu kuna zama mbalimbali kazichagua kwa ajili yetu sisi. Wa hayya lana awqatan, na akatuandalia nyakati mbalimbali, nataaradhu fiha linafahati rahmatihi, tunajitosa na kujiingiza ndani ya nyakati hizo au zama hizo katika nafha za rehema zake. Nafha ni neno ambalo Waarabu wanatafsiri upepo, yani ule upepo unaweza ukakaa ukapita upepo mwenyewe ukajisikia raha, yani ka upepo kamepita mwenyewe, ka upepo katamu kamepita, ile wanaita nafha, wakati ambapo hukutarajia pengine utakupitikia upepo kama huo. Lakini hapa hana maana ya hako ka upepo, yani zile khairat, ataya, vipawa mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu anazitoa kwa waja wake katika nyakati hizo, zile nafha, kwa lugha yenye kueleweka zaidi kwamba ni ofa. Mwenyezi Mungu kuna zama amejalia ofa mbalimbali, watu wakiziendea ofa hizo basi wanapata makubwa katika khairati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nafahati hizo ametuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qad nabbahna Rasulullah, ametuzindua mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam biqaulihi, kwa kauli yake aliposema, if'alul khaira daharakum, Fanyeni mambo mazuri, kheri mbalimbali katika zama zenu zote mnazoishi, yani umri wako wote wewe fanya kheri tu. Wataarradhu linafahati rahmatillah, na mjitoshe katika marundo ya zile ataya za rehema za Mwenyezi Mungu. Yani kile kipindi sasa kinachokuja ndani yake inakuwepo ofa, mjitoshe humo, fanyeni kheri katika maisha yenu yote, lakini zile ofa zikija, zile nafha za rehema za Mwenyezi Mungu jitoseni humo, yani isiwapite ile ofa kijinga, jiingizeni kwa maksudi mupate zile nafha, vipawa vile, khairati zile zilizopo katika nyakati zile, ofa ile muitumie vizuri. Fa inna lillahi nafahatin min rahmatihi, hakika Mwenyezi Mungu ana khairati mbalimbali za rehema zake. Yusibu biha man yashau min ibadihi, anayezipata nafaha hizo ni yule amtakaye katika waja wake. Wasalu llaha an yastura auratikum, na muombeni Mwenyezi Mungu awasitirini kutokana na aibu zenu. Kila mmoja ana dosari, kila mmoja ana changamoto zake. Muombeni Mwenyezi Mungu awanusuru, awasitiri. Wa an yuamina rawatikum, na mumuombe Mwenyezi Mungu awape amani kutokana na hofu mlizokuwa nazo. Haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawahu Tabarani fi Mu'jam al-Kabir. Ukiangalia hadithi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuzindua kama tulikuwa hatufahamu au tunafahamu lakini tumekuwa walegevu. Tuachane na ulegevu, tutumie vizuri fursa, tutumie vizuri ofa ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika maisha yetu, baadhi ya nyakati, baadhi ya miezi, tuzitumie vizuri. Wa min hadhihi alazmina alfadila, na miongoni mwa hizo zama ambazo zenye fadhila, zama bora, shahru Shaaban, ni mwezi huu wa Shaaban. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam yasumu mu'dhama hadha ash-shahr, kwa hakika Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga asilimia kubwa ya mwezi huu, yani sehemu kubwa ya mwezi wa Shaabani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiufunga kwa sababu ya zile ofa na nafahati zilizopo ndani ya mwezi huu. Takulu as-sayyidatu Aisha radhiyallahu anha, na Aisha anasema ma raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama istakmala siyama shahri illa Ramadan. Na Aisha anasema sijapata kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallama amekamilisha funga ya mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alikuwa akiukamilisha. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na sijapata kumuona akifunga kwa wingi kuliko anavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Yaani katika miezi yote alikuwa akiufunga kwa ukamilifu wake ni mwezi wa Ramadhani, lakini katika miezi aliyokuwa akiifunga asilimia kubwa yale masiku yake ni mwezi wa Shaaban. Mpaka wengine walidiriki kusema kwamba bal shahru kulluhu, yani alikuwa akifunga mwezi mzima. Hapana, hakufunga mwezi mzima, isipokuwa asilimia kubwa ya mwezi ule alikuwa akifunga yale masiku yake mengi, mpaka ilifikia hatua wakati mwingine watu wanashindwa kuelewa kafunga masiku yote au mwezi mzima au hakufunga. Yaani kwa sababu anamuona asilimia kubwa ya yale masiku kayafunga, pengine anaacha siku mbili tatu, yani wakawa wanafikiria akafunga mwezi mzima. Iko hadithi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha amesema kwamba amefunga mwezi mzima, lakini hapana, mafuhumu yake ni kwamba kutokana na yale masiku mengi alikuwa akiyafunga mpaka watu walikuwa wakidhani kwamba amefunga mwezi mzima. Kwa hivyo ni kwa sababu ya zile nafha zilizopatikana ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo hii ni fursa, isitupite kizembe, isitupite kijinga. Fahadhihi fursatun adhima, hii ni fursa kubwa ndugu zangu watukufu wa Islam. Hariyun bikulli muslimin an yaghtanimaha, muhimu sana kwa kila Muislamu aitumie fursa hii. Fayukthira min as-siyami iqtidaan bin nabii sallallahu alaihi wasallam, akithirishe sana kufunga kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni nafha min nafahati hadha ash-shahr.
Ni ofa au kheri miongoni mwa kheri za mwezi huu wa Shaaban, ni vipawa miongoni mwa vipawa vya mwezi huu wa Shaaban. Ahbabu ya sada, wa min fadaili shahri Shaaban, na miongoni mwa fadhila za mwezi huu wa Shaaban, anna fihi lailatan mubarakatan, kwamba ndani ya mwezi huu kuna usiku wenye kubarikiwa, yani wenye kheri nyingi ndani ya mwezi huu. Yatajawazu albari fiha liibadihi an sayiatihi, Mwenyezi Mungu huwa anajiziwia ndani ya usiku huo kwa waja wake kutokana na yale makosa yake. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hawapatilizi waja wake ndani ya usiku huo kutokana na yale makosa yao, hawaadhibu. Tazama nafaha hizo ndani ya mwezi huu, ndani ya usiku huo, fayaghfiruha lahum, Mwenyezi Mungu anayasamea hayo makosa yao ndani ya usiku huo. Wayamhu khatayahu, na anayafuta, anayadiriki kabisa yale makosa yao, lakini kwa sharti, idha salimati suduruhum min ashahana, vifua vyao, mioyo yao itakaposalimika kutokana na kitu inayoitwa shahanau. Shahana wa wasafati nufusuhum min adh-dhaghaini liikhwanihim, na nafsi zao zikaswafika zikawa safi kabisa kutokana na vinyongo kwa ndugu zao. Masharti hayo kwamba nyoyo zisalimike kutokana na kitu inaitwa shahana. Ashahanau inakusanya chuki, unaona, chuki, hasadi, vinyongo, vyote ni katika jamu ya shahana, bughdha zile. Kwa hivyo hilo ni sharti la kwanza, lakini la pili, wawasafati nufusuhum min adh-dhaghain, nafsi zao pia zikaswafika kutokana na majungu, vinyongo, liikhwanihim, kwa ndugu zao. Kwa maana watu wakawa hawana vinyongo wao kwa wao, hawana chuki wao kwa wao, hawana mabifu wao kwa wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafutia yale madhambi yao. Lakini akikuta katika mioyo ya wanadamu kuna baadhi wanachukiana wao kwa wao, Mungu anawaachana nao, hawapati fursa hii, msamaha huu hawaupati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuswafishe nafsi zetu na aondoe katika mioyo yetu chuki na bughudha. Dalili ya hilo, Muadh bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qal, amesema Mtume, yattali'u Allahu azza wa jalla ala khalqihi lailatan nisfi min Sha'bana, Mwenyezi Mungu anajitokeza kwa waja wake usiku wa nisfu Shaaban, ndio usiku wenyewe huo, ule lailatan mubaraka ndio huo usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Mwenyezi Mungu anajitokeza kwa waja wake, fayaghfiru li jamii khalqihi, anawasamehe waja wake wote, ila isipokuwa limushirikin au mushahini, mshirikina na mtu mwenye mabifu. Tutumie lugha hiyo, nafikiri itaeleweka vizuri kwamba mshirikina apati msamaha ndani ya lailatu nisfi Shaaban, na yule mwenye mabifu na mwenzake hawataki kupatana, anakosa naye fursa hii. Si mnanielewa vizuri? Kwa hivyo tuondoe chuki kati yetu sisi kwa sisi. Kwa hiyo kuna watu wao, yani mioyo yao wanakwambia mimi simsamehi mpaka kufa. La haula wala quwwata. Nini kinachokusababisha hivi? Ni chuki tu aliyokuwa nayo. Na akimwona mtu ana fursa, mimi nitapambana mpaka atoke pale. La haula wala quwwata. Wewe nani? Pambana na wewe, Allah akufanyie wepesi, sio uende majungu kwa mwenzako umuondolee neema yake. Matatizo makubwa haya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema mtu kama huyu simsamehe. Fursa kama hii inampita bure bure, kijinga kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee tabia kama hizo zilizokuwa mbaya na atupe usafi wa mioyo yetu na nafsi zetu ili tuishi kwa amani na upendo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ashahanau daun udalu, hizi chuki, majungu ya mabifu ni ugonjwa mbaya kweli kweli. Yaani afadhali uume ukimwi, si mnanielewa vizuri, Kuliko kuumwa, kuwa na ugonjwa kama hili, gonjwa kubwa kweli kweli, ashahna. Yaani wewe utakuwa na kuna kitu Waarabu wanasema kuna atifatul hubbi wa atifatul karaha, kuna mapenzi binafsi na chuki binafsi. Yaani yale mapenzi binafsi, kile kitu kibaya kinakifanya kuwa ni kizuri na kile kizuri kinakifanya kuwa ni kibaya. Gonjwa hili ni sehemu yake, kwamba hata mtu akiwa mzuri kiasi gani, hana kitu yule, pumbavu kabisa yule. Haya yalithibiti. Kuna shekhe mmoja ni kaimu mzuri wa Qur'ani, siku ya Ijumaa kama leo kaingia msikitini anasoma Qur'ani, akaja yule mtu mwenye bifu naye kakaa kwa nje huko, na hawa tunao hata katika misikiti yetu hii, muache tabia mbaya hii. Kwa hivyo akakaa huko nje. Sasa, karibu wa leo huyu bila shaka ametoka Masri, huyu si wa nchi hii. Kiraa kizuri kweli kweli. Kakaa nje hajamjua ni nani, anasikia tu kisomo. Mashallah, ngoja nikamtuze. Siku ya Ijumaa jamaa kuingia msikitini anamkuta, kumbe mzee Mbonde mbavu, hana lolote, hana lijualo, anatoka. Jamaa anauliza, bwana vipi, umemwonaje? Hamna kitu, hamna kitu, hajui kitu. Si ndio wewe ulikuwa unatoa sifa wewe? Hajui tena. Angalia chuki binafsi, hata kile kitu kizuri hujaalia kuwa ni kibaya. Tuache tabia mbaya hii, Mwenyezi Mungu atunusuru nayo. Kwa hiyo ashahanau daun udhalu, chuki binafsi, majungu, fitina ni ugonjwa baya kweli kweli. Ma dakhala qalban illa afsadahu, halijapata kuingia gonjwa hili katika moyo wa mtu yoyote isipokuwa litauharibu moyo huo, litaharibu. Wala tasallala ila nafsin illa ambata fiha albughdha walkarahiya, na wala halijajipenyeza katika nafsi ya mtu yoyote isipokuwa litazalisha na kuotesha chuki, majungu, fitina. Basi Mwenyezi Mungu atusafishe na ugonjwa hii. Wala tamakkana min ahadin illa hamalahu ala hajri ahlihi wa ikhwanihi, na wala halijapiga kambi hili gonjwa hili kwa mtu yoyote isipokuwa litampelekea mtu huyo kuwahama ndugu zake au familia yake, yani kukaa nao vibaya vibaya tu. Kama ni mume mle ndani mke halifanyi jema yeye, lolote atakalofanya ni baya tu, hakai naye vizuri. Kama ni mke basi mume atakalolifanya hata jema kiasi gani, hakuna jema alifanyalo kwake. Ni gonjwa baya sana. Mwenyezi Mungu atunusuru ugonjwa hii. Tena ni baya kweli kweli, kama annaha tamna'u al-maghfirata inda ardhi al-a'mali 'ala Allah, kama vile ambavyo linazuia msamaha wakati wa zile amali zinazodhihirishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tu'radu al-a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnain, zinadhihirishwa amali za waja katika kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu mbele ya Allah. Fayaghfiru Allahu fi dhalika al-yawm likulli imri'in, Mwenyezi Mungu basi zikidhihirishwa zile amali katika siku hizo, basi anawasamehe Mwenyezi Mungu watu wote, au likulli mri'in, kwa kila mtu ambaye la yushriku billahi shay'a, asimshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, hana ushirikina, anapata msamaha. Illa mraa, isipokuwa mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahanau, pamekuwa kati yake yeye na kati ya ndugu yake kuna mabifu, kuna chuki, kuna vinyongo, huyu asamehewi. Nini kinachotokea? Fayuqalu, husemwa hivi, urku ai akhiru, huyu mchelewesheni msamaha wake, uweke pending kwanza. Hadhaini, hawa wawili hawa waacheni msamaha, wachelewesheni, mchelewesheni hata yastaliha, mpaka wapatane, mpaka. Lakini hapa ieleweke, kuna mwingine anakuwa yeye ahlan wa sahlan, yupo tayari kupatana na mwenzake, lakini yule mwingine anasema mimi hapana, mpaka kufa mimi sielewani naye yule. Huyu aliyepata moyo wake kurekebika, basi Allah atamsamehe na anampa fursa hii. Lakini yule anasema mimi simuelewi yule, hata afanyaje. Kuna wengine wamefikia pabaya kusema hata akija Jibril mimi simsikilizi yule. Kaja matatizo makubwa haya. Unaona? Sasa huyu wanaambiwa au acheni kwanza, chaneni nao hata Yastaliha, mpaka wapatane. Ndugu zangu watukufu wa Islam, gonjwa hili ni baya. Sasa huu mwezi wa Shaabani kuna fursa kama hizi za kupata msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hebu tuliondoe gonjwa hili ili tupate rehema za Allah tabaraka wa taala, tupate maghfira ya Allah tabaraka wa taala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala aturidhie. Ayuha alikhwa, aqulu ma tasma'un, tawajjahu ila Allah biqulubikum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-karim min yawmina hadha ila yawm al-mahshar. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi rabbikum wa ittiba'i sunnati nabiyyikum, wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi dari an-na'im, wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabika al-alim. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'ani as-sahabati al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa an baqi sahabati rasulillahi ajma'in والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل ويفعل السفهاء منا. اللهم اجعل أمورنا بأيدي خيارنا ولا تجعله بأيدي أشرارنا. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر.